Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
C'est à 6 heures du matin de ce vendredi 26 juin 2026 que le gouverneur du Nord-Kivu, à bord de sa Jeep 4x4, a quitté son bureau climatisé au musée de Himbi, direction le chef-lieu du territoire de Masisi. Bahati Musanga Erasto, c'est lui, aux côtés de qui s'est trouvé le vice-gouverneur de l'économie et du développement Shadrack Amani Bahati, ont été tous accueillis chaleureusement par la population qui les attendait aux bras ouverts. Venus d'une dizaine de localités voisines, à Masisi Centre, c'était de l'ambiance. Prenant la parole, le médecin-chef des zones de santé de Masisi a témoigné de la sécurité dont les œuvres sanitaires sont bénéficiaires aujourd'hui. Il salue la réhabilitation de la route Goma-Masisi, le calvaire d'acheminer les malades et les produits pharmaceutiques vers l'hôpital de Masisi appartient désormais au passé.
Na jambo ambalo tunalo ni jambo la shukrani kwa Mheshimiwa Liwali. Ya kwanza tunasema shukrani kwa usalama ambao umepatikana ndani ya mtaa wa afya wa Masisi. Tunaihakikisha kwa sababu mtaa wa Masisi unakuwa na centre de santé 29, na ndani ya hizo vituo vyote matunzo yanapitika kikawaida ndani ya usalama. Na hiyo usalama kwa siku ambazo zilipita haikukuwa hivyo. Ni kusema chama imetumika zaidi ili hiyo usalama irudie ndani ya vituo vyetu, na kwa hiyo tunasema asante sana kwa Mheshimiwa Liwali kwa hatua kubwa ambayo ametenda ndani ya mtaa wetu wa afya. Wanganga wanasafiri kwa amani na dawa zinasafirishwa kwa amani. Na ingine ni barabara ambayo imetengenezwa inatusaidia kwa sasa kuleta dawa kutoka Goma hadi hapa Masisi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na jambo lingine, mtakumbuka ya kwamba hospitali yetu kwa mwezi ya kwanza iliweza kupatiwa na moto, kipande kabambi ya hospitali iliweza kulungula, tulipoteza vitu vingi na magari zililungula. Na hiyo iliweza kumgusa liwali wetu, aliweza kutusaidia na gari ya ambulance ambayo mnaiona ikitembea kuchukua wagonjwa ngambo zote za mtaa wa afya. Tunaweza kushangilia.
Les notables de Masisi n'ont pas manqué à remercier l'AFC M23 pour le développement amorcé déjà dans le territoire de Masisi.
Kwa niaba ya transporteur, aksanti sana. Aksanti sana. Barabara zilikuwa zimetutesa sana. Lakini muda kidogo tu, kisha miezi 3 ku chama ukamata Goma, walikuwa wakatia watu wa kutengeneza barabara ya Masisi. Sasa kila mtu iko shahidi. Mie nimekuya leo nijiangalilie mimi mwenyewe. Liwali, tunasema asanti sana, asanti sana.
Ne namuno mango atubasima mweboshi ngakuno ko mwemehika bangi kwepokera amukulukulu gouverneur wa province yetu ya Nord Kivu. Mungu abashanire. Satu mwasatu apatamu ati wale bulambu tumuherekete netwe tubulambu basi. Iyo kazio yehungana na banyaketu tuungenga kuno abuholo buli bate Masisi. Ushi biro bingi tutalia tene munda twaba tulimo buba na bubobo butakiriho twara tuwenda ni hate buba boshi boshi. Namwanchira twamesima kasi ka mukulukulu wa province kola amuhengere kabisa kanaharanga kabulembo. Kanaharanga kabulembo. Navwatiliangana tenge ngoma sebiri ni arairi mwa muti muno.
Kwikyo gouverneur tukusima kwa kasi kaukola. Namwe boshi ko mwamehika, Mungu abashanire, abahe misha mingi.
Sake mpaka hapa Masisi tulikuwa tunafanya hata juma mzima. Kwa leo hii tumetoka Goma na saa 12 na nusu, imeenea saa 2 na nusu, na tuko wapi? Na tuko ku territoire. Ni kusema ya kwamba hii barabara ambayo tumepewa inaomba tusaidiane sisi wote, sana sana hao watu ambao wanalima kando kando ya barabara, turespecte ile maemprise ya barabara.
Délégation yenye imekuya ku accompagner gouverneur wetu. Munaona gisi ni iko jeune, iko na lazima ya maconseils zetu mbalimbali ili tuweze kufikia lengo ya maendeleo na amani. Ndio maana na tunapenda tumujongelee tena zaidi juu aweze kuconsidérer ya kwamba wasaidizi wengi wanabaki kimya ni wamama. Mumeona liste ya wenye wanajitoa ndani ya kazi, wengi wanawake, haiko kusema wamesahauliwa, lakini ni kwa maana wamekuwa wenye woga sana. Sasa ndio maana mimi nakuya kubahimiza muweze kutujongelea, iwe wa jeune, iwe wa mama, iwe wa baba. Chama AFC M23 inapokea kila mtu bila ubaguzi.
Sasa gouverneur wetu yuyu, kumame mufunga tumuhereketse, neme mumuhereketse, kushi aete kasi kanji kanji ka maendeleo. Kwemuhereketsa kusha kine jeune, mumwasike kwa kasi ka sécurité, akasi ka salongo, nga kuna ha territoire hala. Namehika ho namelola kabisa kima. Ndokolo. Tayi tumamubwire, anchonde bwira gouverneur atuasike kuma ne administrateur, kuma ne bourgmestre, abiro bila babohole ebyo.
Le vice-gouverneur Shadrack Amani Bahati invite la population à intégrer la révolution pour un changement vers la paix et le développement.
Masisi jambo. Jambo. Mko wazima? Asante sana. Kitu ya kwanza, ndatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuongoza tangu tulipoanza safari, ilikuwa 6h30 kutoka Goma, na ameweza kutufikisha salama, na tumeweza kuwakuta nyinyi kama ndugu na rafiki wa Masisi mkiwa wazima. Tunasema jina lake lipewe sifa. Amani imerudia na inaomba ile amani tunaendelea kuichunga, na kwa kuichunga inaomba sisi sote tunajitia pamoja. Kujitia pamoja ni kusema wa vijana ambao wangali na nguvu, tujitie pamoja, waingie ndani ya jeshi, waingie ndani ya jeshi, sababu hii mugini haitakuwa sécurisée bila jeshi. Ya pili ni kuambia kama hawa vijana wenye wangali mumapori, tunajua kama ni vijana shujaa, wako na nguvu, lakini wanadanganyiwa na Tshisekedi. Tshisekedi anawaambia mukamate silaha, lakini hata waencadrer. Lakini tunajua kama wako na nguvu. Tunajua kama muko ba leader benye muko hapa, muko na ya kusema kwa wale wa vijana, muwaambie warudie, warudie, na chama haitawafanya kitu. Au lieu wakufie ndani ya pori, na japo amani ilisharudia huku, wakuje. Mwenye anapenda ingia ndani ya jeshi aingie, na mwenye apendi ingia ajulikane kama anaishi ndani ya raia. Munamjua nani Général Mike Mapenzi? Wangapi wanamfahamia?
Si aliweza kuwa hapa ndani ya pori Mwima hapa akigombana kule na wengine. Kwa leo iko commandant brigade. Commandant brigade na ana majeshi 3,000. 3,000 ndio Mike anagérer na iko na convoy zake mbili za kazi. Kwa nini wengine wako mpori wasikuje wamkute? Kuna kuwa Colonel Bwira Ambroise, d'ailleurs alikuwa mwimbaji hapa ku 8e CEPAC. Munamfahamia? Leo iko troisième personnalité wa zone de défense. Kuna kuwa Mumvi, alikuwa président société hapa Nyabiondo, iko major. Kwa leo iko major na iko chargé na relation civilo-militaire. Poyo iko lieutenant colonel, commandant kije ya brigade ya Mapenzi. Kanyandokolo iko Bukavu, iko wa civilo militaire ya bataillon inachunga ville ya Bukavu. Ni kusema wale wa ndugu wenye wako Beni, wako Kinshasa, ni siasa ndio imetugabua vile, lakini nyinyi kama raia, na insiste pale, muko Masisi, muko Nyabiondo, muko Lwashi, muko Katale, muko Busoro, muko Burora, mufanye kazi yenu. Kila mtu kama ni mwalimu afanye kazi yake ya kialimu, kama ni mulimaji afanye kazi yake ya ulimaji, kama ni mfugaji afanye kazi ya ufugaji.
Très attendu, c'est le message du gouverneur du Nord-Kivu, Bahati Musanga Erasto, où il tend la main aux groupes armés Wazalendo de se désolidariser avec les FDLR et rejoindre l'armée révolutionnaire congolaise. Les portes sont ouvertes, a-t-il rassuré.
Masisi, habari? Leo sie tuko na furaha kufika hapa kwetu kukuyaona bandugu zetu na baloko zetu na bakubwa zetu. Muone kama tuko na gouvernement soi-disant gouvernement yenye iko naua wakaaji wao. Muone ginsi balikuya baua hapa, muone benye balibafanyizia. Sasa leo chama ilinitumana, uongozi wa chama ulitutumana hapa tukuje waambia watoto ya Masisi tutie nguvu pamoja, hivi vyenye vilifikiaka Masisi, ginsi balikuyaka uwa watoto ya Masisi visirudiake tena. Juu hivi vitu visirudie ni kutia nguvu pamoja. Tukitia nguvu pamoja, hivi vitu haviwezi rudia hapa. Kutia nguvu pamoja ni kuunga jeshi yetu nguvu na kuunga babiana betu nguvu. Tunawapatia nguvu viongozi wenye wako, tunawapatia habari, tunapatia jeshi yetu habari. Aba babandi benye bako naua watu tunabamaliza mwa hii eneo. Aba batu bako naua watu wanatumaniwa na Tshisekedi, kuko bandugu zetu, sawa babiana betu, sawa bakubwa yetu. Ya kwanza mimi ninaweza ita mtoto wa kwetu, sawa Janvier Karairi ni mtoto wa kwetu Kichanga, ni mkubwa yetu. Leo iko nakimbia hapa mumapori, atazeekea mumapori. Tuko na muita sawa ndugu, na wengine wote wenye bako sawa yeye bakuje kwetu, tutawapokea. Chama itawapokea, ni bakubwa yetu, muko baloko yetu, bakuje. Chama iko na baita wote, bakuje tuungane, tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tujenge nchi yetu pamoja. Kuona mtoto wa Kichanga haiko mtoto wa Rwanda. Leo hii sawa Janvier Karairi iko natembea na FDLR. APCLS kundi wote wanaungana na FDLR. Tunawaomba wale bandugu zetu benye banaungana pamoja na FDLR, tunaomba bandugu zetu benye banaungana na hii uongozi mubaya ya Tshisekedi yenye nabadanganya, yenye iko naua watu, aba babiana ba Nyatura benye bako mu Nyatura, tunaita Guido, bale ni bandugu zetu. Bandugu zetu baachane na uongozi ya mubaya, baachane na FDLR, bakuje tujenge kwetu. Leo hii milango ya chama inafunguliwa juu ya kupokea baloko yetu, bandugu zetu na bakubwa zetu. Tunasikilizana? Tunatumana population nyie wote wenye muko hapa. Message yenye uongozi wa chama ulitutumana kuambia watoto wenye bako hapa wa Masisi, Mwambie aba benye banajiita wote wazalendo ni bandugu zetu, bakuje tutabapokea. Mubaelezee ni karibu, mubaelezee tutabapokea.
Séance tenante, trois éléments Wazalendo qui opéraient dans la forêt de Lukweti, parmi eux un officier seigneur de guerre, se sont rendus. Après la sensibilisation, une vingtaine de jeunes ont répondu volontairement pour intégrer l'armée révolutionnaire congolaise. Prêchant l'amour du prochain, le vivre ensemble, Bahati Musanga Erasto a dit.
Ko bandugu zetu benye balitoka mupori, benye balikuya nabo balikuwa banakula makuku za watu hapa na nguruwe na kubanyang'anya manguo, lakini abo balitoka bako hapa, babaniitie bale bandugu benye bako hapa.
Amjambo. Jambo wa ndugu. Kwa majina ninaitwa Salomo Samuel Hategeka. Kazaliwa yangu ni groupement Muvunyi Matanda. Nilikuwa colonel kwa General Kagiri kule chini Wibo karibu na Rukweti. Sasa nilijiripoti yani le 23 yani dimanche. Ni mie maisha ya kuishi mshamba ilishanishinda, ndio maana nilijiripoti kukuya kutumika pamoja na wenzangu. Basi,
Hamumuone? Hamufurahi? Alikuja kwa bandugu zake. Basi tulimuua. Tulimupokea sawa ndugu. Huyu ndugu mwenye munaona hapa atakuwa sawa ndugu zake, ataenda Rumangabo ajifunze chenye tunapigania, kwani kwenye wanakuwaka ni kukula chakula ya watu, kuiba watu na kuua watu. Tuwafundishe kama sisi tuko pale juu ya kubadilisha nchi yetu. Atakuya kisha rudie akuye mjeshi yetu, tujenge pamoja, tulete amani kwetu. Huyu ndugu mumpatie mikono.
À l'écoute de sa population, celle-ci a eu une occasion de poser des questions liées à la vie quotidienne. Le gouverneur, homme de solutions, a sur place répondu à plusieurs questions.
Kwa hospitali abayue vile bakwambia tu lipa. Na unakuwa obligé unazilipa. Ndio ile tu niko nayo ya nguvu sana.
Nawaza na bamotari wengine basikie. Tuko napiganisha mabadiliko, hatuwezi leta shida. Ile taxe sociale juu kuko assurance na bamotari wako nalipa assurance, ile taxe sociale tuisha itosha ikubaliwe. Kwani motari hatalipa, atakuwa amelipa assurance. Ukishalipa assurance, assurance ni juu ukipata accident assurance kusaidia. Sasa utalipa tena taxe sociale ya kufanya nini?
Ya pili, basoda wetu wanatufanyia sécurité vizuri, lakini hawaone mabandi juu ya umeme. Na wanatuambia kama umeme itakuja mbele ya wakati juu ya courant, courant nayo inachaka bandit hatakuwa mwingine, ni ile tu papa liwali.
Nawaza mtu wa vile hapaswi ongoza watu. Mtu wa kuongoza watu ni wa kuwatetea, na mtu wa kuongoza watu ni wa kuwajongelea. Huyu mwenye alipigaka ule huyu kiana na anamupigia bure, hatarudia kwa ile kazi yake.
Bouclant la journée d'itinérance sur ce chemin de retour, la population de Mushaki avait fixé un rendez-vous avec l'autorité provinciale. C'est sur cette colline verdoyante que le décor est planté. Le gouverneur du Nord-Kivu a transmis le message de remerciement du chef d'état-major de l'ARC, le général-major Sultani Makenga, à la population de Mushaki. Bahati Musanga Erasto appelle les jeunes à intégrer l'armée révolutionnaire congolaise pour la sécurité de notre pays.
Ni kuambia bandugu zetu aba babiana benye bako pamoja na FDLR, aba babiana benye bangali mu mapori benye bako naua batu, baachane na FDLR, baachane na gouvernement Tshisekedi, bakuye tuungane, bakuye baende Rumangabo, tuungane, tujenge jeshi ya mzuri.
Des projets de développement ont été abordés. Mushaki sollicite l'électrification. Le projet est en cours, a rassuré le chef de l'exécutif provincial.
Mebaelezea kwani SOCODA iko na jenga leo mapoteaux, wako naleta moto ya kuenda Rubaya na kwenda Kichanga. Itapita hapa, ikifika hapa ende Kichanga na ingine ende Rubaya. Ile moto kabla ende Rubaya wala Kichanga, itaanzia Mushaki, watawapatia moto.
Signalons que cette tournée s'inscrit dans le programme mensuel d'itinérance Du gouverneur Bahati Musanga Erasto en vue de matérialiser la politique de proximité que prône l'AFC M23.
Ese wabuze umukunzi wo kurushinga, wabuze urubyaro cyangwa akazi? Aho ntiwaba wikekaho inyatsi ku buryo ifaranga ryose ukozeho riguca mu myanya y'intoki mu buryo budasobanutse, cyangwa wazahajwe na bene ngango benda kukumaraho utwawe twose? Ibi byose muganga gakondo abifitiye ibisubizo kandi mu buryo burambye. Ubyumve neza ko muganga gakondo azobereye cyane mu gukemura amakimbirane mu miryango, kandi akavura indwara zose z'amarozi n'iziyashamikiyeho zose.
Ndashimira umuvuzi gakondo, yaramfashije cyane. Najyaga ntwita inda kubera kunzinga zikavamo rimwe ninazibone, ariko nshimira Imana ko umuvuzi gakondo yakomeje kunkurikirana, ubu mfite umwana mukuru. Icyo nabashishikariza ni ukumugana namwe akabafasha.
Iki ni cyo gihe cyiza cyo kumugana niba ufite uwakwambuye wanze kukwishyura burundu, cyangwa ukeka ko uwo mwashakanye aguca inyuma.
Ndashimira uyu muganga gakondo ko yaramfashije cyane. Nari mfite ibintu binjagata mu mutwe, umugabo wanjye aransiga ajya mu bandi bagore aragenda, ariko nahuriye n'uyu muganga gakondo, yaraje rwose angarurira umugabo, aramvura ndakira, urugo rwanjye rwasubiye ku murongo. Ubu ndi umuhamya wo guhamya ko uyu muganga avura rwose.
Nawe wizahazwa n'ikibazo kandi hari igisubizo. Icyiza cye ni uko imiti ye ayigusangisha aho waba uri hose mu isi yose, kuko akorana na DHL. Muhamagare cyangwa umwandikire kuri nimero uri kubona muri screen yawe.
Irwanda250.
An independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, The Voice of Truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?